PMBET Ngumi Kitaa inakuletea.
Supporting main card ni supporting main card ya usiku huu wa leo, na ikiwa ni raundi ya kwanza kabisa, naomba nikufungulie raundi hii kwa kusisitiza ya kwamba PMBET Ngumi Kitaa bado inaendelea kusisitiza wewe unanisikiliza kwa sasa kubashiri kupitia PMBET kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Bwana, ni kupitia promotion zake tofauti tofauti, mfano promotion ya Rewin Plus, hiyo ndio promotion kubwa kabisa kwa hivi sasa ambayo promotion hii inatoa takriban kila siku shilingi milioni 3, lakini vile vile ikitoa na Toyota Harrier. Toyota Harrier kwa ujumla wake zipo 15 ambazo mpaka hivi sasa kiukweli zimeshaanza kupungua kwa sababu watu wanaendelea kushinda, na watu wanavyozidi kushinda ndio ambavyo zinazidi kupungua mpaka ambapo msimu mpya tena utakapoanza. Maana hiyo, ili usipitwe, ili usiwe na kusema kwamba mimi nitangojea msimu ujao, kwa sababu Waswahili wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Kwa sasa hivi unachotaka kufanya ni kwenda kubashiri kupitia PMBET kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Utakapoenda kubashiri huko kwenye website yao, basi utakuwa na nafasi ya kujishindia Toyota Harrier ambayo inatoka kila siku ama pesa taslimu ambayo inatoka kila siku. Hizi zawadi mbili ni aidha mojawapo itoke kati ya hizo mbili. Kwa maana hiyo hakuna mtu yeyote ambaye anafahamu ni lini ambapo gari inatoka ama ni lini ambapo pesa taslimu inatoka. Ila watu wengi kuzungumza ile uhalisia, watu wengi wamejaribu kutrack ya kwamba gari inatoka siku fulani, ila ukifuatilia pia haijulikani. Kuna wakati gari inatoka baada ya siku 10, kuna wakati gari inatoka baada ya siku 5, kuna wakati gari inatoka baada ya siku 20. Kwa maana hiyo ni wewe tu na bahati yako na kuendelea kubashiri kadri vile unavyoweza. Hivi tunavyozungumza sasa hivi unaisikia sauti hii, pengine kesho pale majira ya saa 5, kwa sababu huo ndio muda ambapo mshindi wanatangazwa kila siku saa 5 asubuhi kwenye website ya PMBet. Pengine kesho ndio siku ambayo Toyota Harrier inatoka, no one knows, ama pengine kesho ndio siku ambayo wewe unaweza ukajishindia pesa. Kwa cha muhimu ni kwenda kucheza kadri vile unavyoweza, kuanzia shilingi 500 kwa spin moja kwenye game yoyote ya kasino inakufanya uingie kwenye hiyo draw ya Rewin Plus, na washindi ni wengi kwelikweli. Ukienda kwenye winner history pale ya promotion hii ya Rewin utaweza kujionea ni washindi wangapi ambao wameshashinda zawadi kupitia PMBet, na wengine wako lucky enough kujirudia, kwa sababu hichi sio kitu ambacho kinajificha ama sio kitu ambacho ni cha siri. Ukiingia pale utaona washindi wako wazi kabisa, na kuna ambao tayari walishajirudia mara mbili, wengine mtu anashinda gari mara mbili au mtu anashinda pesa mara kadhaa, kitu ambacho hichi ni cha kawaida sana. Kwa maana hiyo wewe nenda tu kabashiri kupitia PMBet, alafu mengine utaiachia bahati yako iendelee kufanya kazi pamoja na system ya PMBet endelee kufanya kazi kwenye kuchagua ni nani anayestahili au nani anaweza kuwa mshindi. Na usiamini ya kwamba usiseme bwana, mimi na buku tu, hii buku hii itanipa ushindi kweli mimi? Hiyo hiyo inaweza kukupa ushindi. Kuna waliowahi kushinda kwa shilingi 1,000, kuna waliowahi kushinda kwa shilingi 2,000, kuna waliowahi kushinda kwa 50,000, kuna waliowahi kushinda kwa 200,000. Kwa maana hiyo usitegemee wala usije ukadhani yule ambaye anacheza kwa pesa nyingi sana ndo anaweza kuwa mshindi peke yake. Hapana, yule anakuwa na nafasi kubwa, lakini wewe pia ambaye una labda una shilingi 500 yako hiyo hiyo au una shilingi 1,000 na shilingi 2,000 una 5,000 unaweza
Comes out of the ring.
kuanzia shilingi 500 peke yake. Hicho ndio kigezo tu ambacho kinakufanya uweze kushinda gari kupitia Royal Win Plus. Raundi ya pili, eh?
Raundi ya pili ya mchezo ama ya pambano hili kati ya Adam Dach dhidi ya Rahimu huyo ambaye Adam Dach yeye amevalia bukta yake nyeusi yenye ufito mweupe, huku mpinzani wake akiwa ni Amos Rahimu akivalia bukta nyeusi michirizi meupe katikati hizo za blue. Ndani ya usiku wa PMBET Ngumi Kitaa usiku huu wa leo, ngoja tushuhudie inakuwaje. Pelekea na mashambulizi ya kutosha.
Kila mmoja kama ulivyoshuhudia mtazamaji, raundi ya kwanza hadi kufika hii ya pili hakuna aliyepoa, kila mtu anashambulia combination. Rahim anapiga ila Adam anatoa zile punch zile za uhakika, piga ni kupiga, mimi nikitoa yangu ni ya uhakika inafika. Ngoja sikie kama kutapona hapa. Piga combination, anachezea tumbo, chezea tumbo pale Adam, anachezea tumbo. Adam naye analipa kidogo ama anajibu. Piga jab, piga tena jab, analipiza na right zake. Munir, umeona pambano raundi ya kwanza na sasa tupo raundi ya pili, unamwambiaje mtazamaji?
Well, ni fight ambayo ilianza katika kufanana zaidi kwa mabondia hao wawili wote ambao wenye kutumia stance moja katika kutanguliza mguu wa mbele, wote mabondia ambao wanacheza upande wa kulia, upande wa southpaw. Lakini katika raundi ya kwanza ilivyoanza, Amos Rahim alianza kwa kucheza kwa kubox huku akiscore ngumi moja moja na kuweka gap la nafasi dhidi ya mpinzani wake Adam Dacha. Adam Dacha yeye alikuja kama mpiganaji zaidi na kiasili anaonekana ndio uchezaji wake, akipunguza gap la nafasi na kuingia ndani kwa kufanya mashambulizi makali makali, kwa kufanya mashambulizi ya combination na kupiga ngumi zake kali kali. Kwa hiyo ni fight ambayo ilianza katika utofauti wa kiuchezaji. Amos alianza kwa kubox, lakini kwa upande wa Adam Dacha yeye alianza kwa kupigana akiwa kama mpiganaji zaidi. Lakini katika raundi hii ya pili kumekuwa kuna mabadiliko kidogo. Amos Rahim ametoka katika kutembea zaidi na kuweka gap la nafasi na kuingiza mguu wake ndani kwa ajili ya kupigana dhidi ya mpinzani wake Adam Dacha. Kwa hiyo kumekuwa kuna majaribu ya mashambulizi kwa kupokezana. Kuna muda Amos Rahim anafanya mashambulizi kwa kumshambulia mpinzani wake Adam Dacha, na kuna muda pia Adam Dacha anafanya mashambulizi kwenda kwa mpinzani wake Amos Rahim. Kwa hiyo kumekuwa kuna mabadiliko ya kiuchezaji. Kuna muda wanapigana na kuna muda mmoja na box katika swala zima la kuscore points za ushindi.
Kabisa Munir, kabisa. Nikupe tu dondoo kwa ufupi. Adam Dacha amecheza mapambano takribani 9, ameshinda 8. Kwenye hayo 8 aliyoshinda, 4 ni kwa KO, huku akiwa amepoteza moja, huku Amos Rahimu akicheza mapambano 4 akishinda mawili, hajapoteza chochote ila amedraw mapambano mawili. Kama unavyoshuhudia, hizo ndo replay ya pambano ama round ya pili iliyomalizika. Wote wakishambuliana kinaga ubaga katika kuhakikisha wanajikusanyia pointi za kutosha, ili mradi pambano likimalizika waweze kufaidika na kile walichojikusanyia. Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea hapa Don Bosco, Dar es Salaam, Tanzania. Ni usiku wa PMBET Ngumi Kitaa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nipo na Munir, bila kumsahau Justa tukuletea ili pambano la PMBET Ngumi Kitaa. Round ya tatu hiyo anashambuliana. Yes. Wote wanashambuliana, hakuna mzaa. Leka jabu ile, wanakumbatiana. Sukuma pale mali apate nafasi ya kushambulia bwana Adam Dach. Haya, tucheze sasa. Peleka jabu, anamalizana right yake pale. Rahim jaribu ambakati pale Dach. Yes. Jaribu pale right ile. Yes, peleka right tena pale Adam. Jaribu na uki nakosekana. Patia. Yes. Muniri, mpaka hivi sasa unaonaje kwenye raundi hii ya tatu, kuna mabadiliko yoyote yaliyotokea?
Mabadiliko yapo na nayaona kwa Amos Rahim ameonekana kuwa bora sana ku maintain mchezo kuliko mpinzani wake Adam Dacha. Adam Dacha yeye ameonekana kwenda front zaidi katika kufanya mashambulizi.
Ngumi zao zimekuwa ni zile zile 1-2 combination, lakini pia wamekuwa wakipiga ngumi za body punch kuunga kuanzia kwenye tumbo kuja juu. Tofauti uliokuwepo, Amos amekuwa akijua ni namna gani kwamba anaweza nikamchezea mpinzani wangu katika mkakati wa kimbinu zaidi. Angalia, kuna muda anaingia ndani, anafanya mashambulizi, anatoka, lakini pia kuna muda anajaribu pia kumpa nafasi mpinzani wake wabadilishane ngumi kwa kubadilishana baadhi ya punches. Kwa hiyo ni bondia ambaye amekuwa ni mjanja mjanja sana, ana box wa kuingia ndani na kutoka, lakini pia anajaribu pia hata katika swala zima la kujilinda. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana maintain vitu vyote, anashambulia na kujilinda vizuri. Lakini pia ushindani wa fight hii umekuwa mkubwa ni kutokana na mabondia hawa katika ranking kupitia mtandao wa BoxRec. Mabondia hawa wawili wanaanza katika uzani wa welterweight kilo 66, au kwa upande wa Adam Dacha anashika nafasi ya 9, lakini kwa upande wa Amos Rahim anashika nafasi ya 10. Kwa hiyo inaonyesha nafasi moja tu. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa hapa kupanda viwango katika uzito wa welterweight kilo 66 hapa nyumbani Tanzania.
Kabisa. Madini hayo kutoka kwa Munir akikwambia tu kuna upinzani wa nafasi zile za kuwania. Mtu wa 9 na wa 10 hapo amekutana, kwa hiyo lazima ulingo wake moto. Round ya tatu hiyo imemalizika kati ya raundi 6 usiku wa PMBET ngumi kitaa.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la raundi 6.
Ya hayo marudio wakiwindana, kila mmoja akimwinda mwenzake, piga ile jabu ya kutosha. Alichogundua bwana Amos anachanganya miguu, na mwingine utaona mguu wa kushoto upo mbele. Kwako Justa, tupate wadhamini wanasemaje?
Sasa kama kawaida, wadhamini wako na furaha kubwa kabisa ya kukusisitiza wewe ambao unatazama PMBet Ngumi Kitaa hivi sasa kuendelea kucheza ama kuendelea kubashiri kupitia website ya pmbet.co.tz, lakini ile kubwa zaidi ni kubashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hii ni njia nyingine nzuri na rasmi ambayo wewe upo na sehemu labda yenye changamoto ya internet ama upo na changamoto ya kutokuwa na smartphone, upo unatumia labda simu ndogo. Hii nafasi yako wewe pia kutengeneza mikeka kupitia PMBet, nawe pia ukaingia kwenye nafasi ya kwenye kinyang'anyiro cha kushindia gari aina Toyota EST kama wale wengine ambao wanabashiri kupitia kwenye website. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mmoja kati ya washindi, unakuwa ni mmoja kati ya familia ya kushinda kupitia PMBet. Website ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz. USSD namba ni ile ile, ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukibonyeza hizi sehemu mbili hapo ukaenda kwenye moja ya sehemu, basi huko ni kuhakikishia ni lazima uwe na nafasi ya kujishindia zawadi ambazo zinatolewa na PMBet kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba hivyo unanitazama sasa hivi ama unanisikiliza hivi sasa, unakuwa na nafasi ya kubashiri kupitia PMBet kwa sababu zawadi zipo kabambe na zawadi zipo nyingi sana mno. Toyota Harrier zinatolewa kila siku kupitia promotion ya Win Plus, lakini vile vile Toyota EST zinatolewa kila baada ya wiki 5 kupitia promotion Super Glory Sports. Nafasi unayo unanisikiliza, muhimu ni kucheza mara nyingi zaidi kadri ya vile ambavyo unaweza. Muhimu cheza kwa akili, cheza kwa ustaarabu, uwe umetimiza miaka 18. Fanya vigezo hivyo, basi inakuwa mambo yote yanaenda vizuri kabisa kupitia PMBet.
Na mtazamaji, tunaendelea round ya 4 hiyo kwenye pambano la round 6 likimkutanisha bwana Amos Rahim dhidi ya Adam Dacha. Amos Rahim ni huyo aliyevalia bukta ya blue, bukta nyeusi yenye kacha kacha za blue, huku Adam Dacha ni huyo aliyevalia bukta nyeusi yenye ufito pembeni nyeupe. Yes, ukiendelea kubadilishana punch, kila mmoja akimwinda mwenzake, hataki mzaha. Ile kajabu ile, anamaliza na right yake, anamkimbiza, Taki mzaa Adam Dacha, kuna kupumzisha. Ni mwendo wa kupelekeana pumzi ya moto. Raundi ya 4 imetamatika, kwenye raundi 6 mchezo. Oh, kumbuka hii ni PMBET Ngumi Kitaa ya hapa Dodoma.
Mwisho wa raundi ya nne, pambano la round sita. Seconds out of the ring. Round 5.
Ngoja tuone itakuwaje kwenye raundi hii na mabadiliko ama tutaona kile kile ambacho tumeona kwenye raundi 4 zilizopita. Haya, tunaanza peleka jabu ile, peleka tena jabu. Yes, analipa lakini hakuna kitu. Yes, ameanza pressure zake bwana Dacha. Yes, kimbia, anamkwepa, anaingia kwenye kamba mwenyewe. Refari anakwambia futa, tuendelee. Yes, peleka right ile, anapeleka na jabu, anakwepa, anarudi, anatafuta sehemu ya kupiga, nipiga wapi? Anamfukuza pale na jabu yake, anajibu na yeye, ameanza pressure. Muniru usha kunipa story ya mabondia wa aina hii ya kina Dacha. Ni mabondia wa kupressure muda wote, na huwa wanawafanyia fujo wale mabondia wa kubox. Bila shaka afanye nini bwana Amos Mali kuepukana na hiki ambacho anakipata kutoka kwa Dacha?
Kwa nafasi fulani Amos amekuwa akifanya vitu vingi vyenye usahihi kumkabili mpinzani wake Adam Dacha. Adam Dacha ni bondia ambaye tangia raundi ya kwanza mpaka raundi iliyofikia ni bondia ambaye amekuwa akipeleka pressure mashambulizi kwenda kwa mpinzani wake Amos. Amos uzuri aliokuwa nao si tu kwamba ana uwezo wa kubadilishana punch, lakini ni bondia ambaye pia anaweza kucheza kwa kubox. Angalia jinsi anavyoweza kubox, anaingia ndani na kutoka, anaingia in and out. Lakini pia rhythm ya uchezaji wake, ni bondia ambaye anaamua kuscore ngumi moja moja chache, lakini zenye kufika kwa usahihi. Adam Dacha kweli anajaribu kupunguza gap kumkabili mpinzani wake Amos Rahim, lakini ngumi zake kwanza zimekuwa ni predictable, zenye kutabirika. Anapiga mashambulizi mpinzani wake Amos anaweza kuona zile ngumi inakuja maeneo gani na anaweza vipi kukwepa. Kwa hiyo mtihani aliokuwa nao kwa upande wa Adam Dacha ni kupiga ngumi ambazo zenye accuracy, zenye usahihi, lakini pia kupiga ngumi zenye ufanisi, yani kupiga ngumi ambazo zinaweza kupigwa katika ule ubora ambao unatakiwa kupigwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya Adam Dacha. Anapeleka pressure ya mashambulizi vizuri, lakini ana tatizo hilo kutoka kwa upande wake. Lakini Amos Rahim utulivu wake, kutembea, kufanya zile movement, kucheza na mguu wake wa nyuma back foot, amekuwa bora sana katika fight hii. Anashambulia kwa kupiga ngumi chache zenye ufanisi, lakini pia anajilinda vizuri. Kwa hiyo tofauti uko hapo. Kila mmoja anatumia ule ubora wake wa kiuchezaji, lakini Amos ameonekana kushine zaidi kupitia huo uchezaji wake.
Amos anaonekana kushani zaidi kupitia uchezaji wake. Hayo ndo maneno ya Munir kuhusiana na fight hii. Fight ya moto kabisa. Round ya 5 imemalizika kati ya raundi 6 usiku huu wa leo. Adam Dacha dhidi ya Amos Rahim.
Mwisho wa raundi ya tano, pambano la round sita.
Seconds out of the ring, round ya sita na ya mwisho.
Raundi ya sita na ya mwisho kati ya Adam Dach dhidi ya Amos Rahim. Nikukumbushe tu Amos Rahim mpaka hapo unapomwona amecheza mapambano manne huku mawili tu ndo akiwa ameshinda na akiwa ametoka draw katika mapambano mawili pia, ndio anakamilisha mapambano hayo manne aliyoyacheza, huku Adam Dacha akicheza mapambano 9 akishinda 8, manne kwa KO na akipoteza mmoja tu. Endelea, Adam Dacha anapeleka mashambulizi, piga makati ile, Rahim Amos analipa na yeye, anambia njoo, njoo tumalizane kwenye raundi hii ya mwisho. Yes, anamkimbiza ile na jab yake na yeye analipa. Hiyo ni kama ngumi za kule mtaani Manzese, Mburahati na Buza pia. Nasemaje, twende. Jibu ya mbakati na mkosa, anapeleka punch, kuna mzaha, jibu kupiga ambakati, lakini anakimbia bwana Amos Rahim, anarudi nyuma, anaangalia apige wapi. Yes, narudi tena nyuma, target ilikaa vibaya, anakwambia njoo twende. Yes, piga viambakati vile, chezea kile kichwa, piga ambakati, body punch, piga uki na mkosa bwana Amos, anarudi nyuma, anasema njoo, njoo kwenye mtego, itakuwaje? Piga jabu, anakimbia, anarudi nyuma, nafanyaje? Yes, wote wanashambuliana hivi sasa, ingawa Amos anashambulia kwa mtego, alimpiga right ile, anarudisha nyuma kidogo, anakwepa, sina madhara, piga ambakati ile. Yes, kwa kwenye kona, nataka akimbie, nainama, referee anasema pigana, kuna kukumbatiana, kuna kuinama. Yes, body punch hizo, piga kichwa hicho. Pambano limemalizika, raundi 6 zimetamatika kati ya Adam Dach dhidi ya Amos Rahim.
Mwisho wa round zote sita za pambano hili, na kama nilivyokuambia kwamba tumebakiwa na pambano moja tu usiku wa leo ambalo nalo ni main card ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli, kwa sababu ngumi zitaruka, ni hatari. DJ Bwana Kosi, waandae kabisa mabondia wako wa main card wawe karibu hapo. Sasa hizi tunaita mara moja tu tunamaliza mchezo.
Ambavyo tunafanya na tukiwa tunaenda kumalizia bwana, usiku wa PMBET Ngumi Kitaa mkononi na matokeo kama ambavyo yameamuliwa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 55 kwa 59. Jaji namba 2 katoa 57 kwa 57 na jaji namba 3 katoa 59 kwa 55. Kwa hivyo matokeo ni draw. Yes, bwana.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.